Idadi ya raia kutoka nchini Burundi wanaoingia mkoani Kigoma kwa ajili ya kuomba hifadhi inazidi kuongezeka, hali iliyolazimu meli ya MV Liemba yenye uwezo wa kubeba abiria 600 kwa wakati mmoja kufanya kazi ya kuwasomba raia hao na kuwaleta katika bandari ya Kigoma usiku na mchana. Akizungumza kwa njia ya simu, mratibu wa idara ya wakimbizi kanda ya Kigoma Ton Laiza amesema kuwa hadi sasa jumla ya waomba hifadhi 4146 kutoka Burundi wamepokelewa na kupelekwa kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu iliyopo wilayani Kasulu mkoani humo. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Kutokana na idadi ya raia kutoka Burundi kuongezeka siku hadi siku kwa ajili ya kuingia mkoani Kigoma kwa ajili ya kuomba hifadhi hapa nchini, meli ya MV Liemba imelazimika kufanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kuwasomba na kuwaleta katika bandari ya Kigoma kabla ya kusafirishwa hadi katika kambi ya Nyarugusu iliyopo wilayani Kasulu mkoani humu.
Hivi sasa ni saa 8 za usiku. Nashuhudia baadhi ya raia kutoka nchini Burundi wakiendelea kupanda meli ya MV Liemba, lakini nataka kufahamu kwamba katika kipindi cha miaka 10 cha utawala wa Rais Pierre Nkurunziza alifanya mambo gani ya msingi kwao?
Alitoa amri ya kusema kwamba watoto wote ambao ni wanafunzi wasome bure shule za msingi. Akasema kwamba na watoto ambao wamezaliwa leo kama hajaeneza miaka 5 atibiwe bure.
Rais wetu alijenga mabarabara ya mora mtu mengi, akajenga mabarabara ya rami mazuri, barabara zingine zilizokuwa zimeishaisha zimechakachaka karipea, mambo yakawa mazuri.
Pamoja na kuelezea mambo mazuri ambayo amewafanyia raia wake, lakini jambo gani ambalo linawafanya sasa waikimbie nchi yao?
Maandamano yasiyokuwa na maana, yani kawa vurugu Bujumbura, yani watu hawarari, hata wananchi wanaokaa mikoani katikati wakasema sasa haya ameshakuwa majanga. Ndio maana wananchi wa Burundi tumeamua kuhama, kukimbia nchi yetu.
Migogoro na matatizo na shida nyingi nyingi.
Ni miongoni mwa raia waliokuwa katika mwambao wa ziwa Tanganyika, hasa katika kijiji cha Kagunga ambapo meli ya MV Liemba imelazimika kuwafuata kule. Nikiripoti kutoka katika bandari hii ya Kigoma hapa mjini Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.